Gerezani.
Kwa maana jinsi Mungu
Odi. Odi. Karibu. Karibu sana. Karibu sana ndugu yangu. Karibu, kuna kiti hapa. Karibu sana. Nashukuru sana kwa kunikaribisha rafiki yangu katika siku hii ya leo. Kitu ambacho nimekuja tu hapa ni kwa ajili ya kutiana tu moyo katika masuala ya imani tu kwa Mungu. Nataka tu tuangalie kitu kidogo tu hapa, neno la Mungu. Una Biblia? Sawa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kumtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nadhani ni fungu ambalo kama huwa unasoma soma Biblia nadhani ushawahi kuliona. Hili fungu lina maana kubwa sana katika maisha yetu, umeona? Kwa sababu linaanza kwa kusema kwamba kwa maana jinsi hii, jinsi gani? Kwa hiyo ukisoma vizuri katika kile kitabu cha Yohana unaweza kupata muktadha mzima wa hili fungu kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Unajua kwa sisi wanadamu, yani kwa mfano hata mimi tu niambiwe labda nipate hata shilingi 100,000, afu niambiwe kwamba hiyo 100,000 niitoe kwa ajili ya mtu mwingine, kinaweza ikawa kitu kigumu. Lakini sasa tukija kuangalia kwa Mungu hakikuwa kitu kigumu, kwa sababu ya upendo wake mwingi aliamua kumtoa Yesu kufa kwa ajili ya dhambi zetu sisi. Kwa hiyo katika namna ambayo ilikuwa ni ya ajabu, Yesu Kristo alijitoa kuja kufa kwa ajili yetu. Unajua kipindi kile cha zamani katika ibada ambazo zilikuwa zinafanyika, walikuwa wanachukua kwamba ukitenda dhambi unachukua mwanakondoo. Na maana kwamba kuna baadhi ya watu sasa ilikuwa inabidi wafuge kondoo wengi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dhambi. Na maana kwa kipindi kile, mfano watu kama maskini ambao huenda hawakuweza kupata wanyama, ndege au hata kondoo na mbuzi na vinginevyo, ina maana walikuwa wanapata wakati mgumu, yani wakihofia kwamba je, sasa nikitenda dhambi nitapeleka nini? Lakini kwa namna moja ama nyingine, huenda wale ambao walikuwa wana ng'ombe, wana mbuzi, wana nini, walikuwa wanafikiria kwamba sasa mimi sina ng'ombe hapa, sinaweza naweza tu nikitenda dhambi napeleka ng'ombe, nikitenda dhambi napeleka kondoo. Kwa hiyo huenda maisha kama hayo yalikuwepo, lakini Yesu Kristo alipokuja duniani Alitoa neema kwa watu wote, kwa wanadamu wote wapate kuokolewa. Kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie apate uzima wa milele. Kwa sasa kriteria mpya ambayo ilikuja kuwekwa na Yesu Kristo hapa duniani baada ya Mungu kumtoa kama mwanawe wa pekee kilikuwa tu ni Yesu Kristo. Na maana Yesu Kristo alipokuja alikuja kuondoa zile kafara za ng'ombe, za mbuzi, na maana sasa tofauti ikawa haipo. Kwa mtu mwenye pesa nyingi sana, bilionea, na yule maskini wa mwisho kabisa, wote wana nafasi sawa ya kwenda mbinguni. Tofauti na kipindi kile, kama mtu sasa angekoswa ng'ombe au kama angekoswa kondoo, huenda angekufa na ile dhambi, na ile dhambi ingehesabiwa kwake kwamba amekufa na hiyo dhambi. Lakini kwa sasa hivi ukiwa na mali, usipokuwepo na mali, ukitenda dhambi, kwa sababu Yesu Kristo aliupenda ulimwengu ndipo akaja kufa kwa ajili yetu, unapiga magoti, unamwomba Mungu, anakusikia. Kwa sasa neema imetolewa kwetu wote kwa ajili tu ya ule upendo wa Mungu kwa ajili yetu, ili sisi wote tupate kuokolewa. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu yangu. Neno ambalo nilikuwepo nalo katika siku ya leo ni hilo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naamini utabarikiwa sana.
Asante sana, nashukuru.
Na ningependa sasa tupige tu magoti tupate kuomba. Basi tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lipate kutukuzwa Baba. Asante kwa upendo wako na neema zako nyingi ambazo umetukirimia wana wako. Tazama, umewezesha leo mtumishi wako, nimefikia rafiki yangu hapa kwa ajili ya kuzungumza naye habari za wokovu na habari za matumaini na neema ya pekee ambao mwanao Yesu Kristo alikuja akaitoa kwetu wana wako. Baba, umuongoze, uniongoze nami pia, ukatuongoze kwa pamoja, tuitambue thamani ya neema ambayo ulitupatia wana wako, ili Baba tuitumie hiyo neema sawasawa na mapenzi yako, tufae kwa ajili ya kuokolewa. Kwa hiyo pamoja nasi utusaidie, pamoja na ndugu yangu, ukatuongoze katika safari ya kwenda mbinguni, na siku utapokuja tuwote tukulaki katika mawingu tukiwa na furaha tele. Naomba haya yote nikitumaini utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu, amina.
Amina.